Mimi ni Ghost kutoka Radio Jambo.
Sawa.
Umetuma ujumbe kwamba unataka kupatanishwa na mke wako.
Ndio kabisa.
Nini imefanyika ndugu yangu?
Nilipoteza kazi yangu last year part one.
Last year but one, eh?
Kutoka hapo ndio madharau ilianza na bibi yangu.
2017.
So tumeshinda tukisumbuana, nikipata kazi ya barabara udereva naenda nikifanya kazi, nikifika jioni aanza kunipigia simu, uko wapi, uko na wanawake, uko parking, ufanyi nini? Ikafika mahali hata hiyo kazi ya barabara pia ikanikoza juu ya pressure yake. Juu sasa tumekuwa tukisumbuana na yeye, mara ananiambia, nikimuuliza kitu uko wapi, ananiambia unaniuliza kama nani?
Ah, mke wako.
Ya, unaniuliza kama nani? We tafuta kazi ndio nikuheshimu kama mume.
Ati?
Tafuta kazi ndio nikuheshimu kama mume.
Salala. Hebu nikuulize Sami, huyu mke wako mmeona kwa muda gani?
Yes sir. 5 good years.
5 years, eh?
Yeah.
Mko na watoto?
Wawili.
Hao watoto wako wapi sasa hivi?
Niko na wao.
Na yeye?
Ameamka asubuhi akaenda safari, hakuniambia ni safari gani ameenda. Nikumuuliza nijibu hivyo.
Na mnakaa naye nyumba moja?
Ndio.
Una miaka mingapi Sami?
29.
Na yeye?
Around, she was born 1992.
92, kwa hivyo ni kama iko 27.
Yeah, tulia.
Na hii matatizo unasema ilianza wakati wewe kazi yako ilipoisha.
Iliisha.
Na sasa huna kazi bado.
Sijapata kazi.
Sasa nani anashughulikia majukumu kwa nyumba?
Eh?
Nani anashughulikia majukumu pale nyumbani sasa hivi?
Okay, majukumu yenye inanishindanga ni kulipa nyumba most of the time, but nakanga nikifanya maybe naichiwa squad naenda, chakula iko zangi, chakula bado tunatumiwa na mzazi. So chakula iko zangi most of the time. Yeah.
Dodo. Kwa hivyo asubuhi ameamka akaenda.
Aliamka mapema sana, akana mtoto mkubwa kwa shule, akamtayarisha, akaniachia nguo hapo, nikamvalisha, ameenda shule. Ameniachia mtoto wa 7 months.
Mtoto ni 7 months.
Mdogo.
Na hajakwambia ameenda wapi.
Hata hajapigia simu tena.
Kwa hivyo hakuna amani kwa nyumba sasa hivi tunavyozungumza.
Kunyamaziana. Kama amekuja apike, aweke chakula kwa meza, aende alala akuli, mimi nikule nirudi nilale.
Kupika naye anakupikia.
Kupika na anapika.
Lakini mazungumzo pale ndio shida.
Mazungumzo ndio shida. Tafuta kazi ukae kama wanaume wengine.
Hiyo ndio anakuambia.
Fanya. Akwambia fanya kazi, wanamuuliza kazi gani? Nimejaribu kila aina ya kazi. Azinisaa kama juzi nimemwambia sasa nataka kufanya biashara, akona kazi yake pia yeye. Fanya nisaidie hivi na hivi, nifanye nini nipate pesa nianze biashara. Ambia wazazi wako usaidie.
Anakuambia hivyo. Okay. Kwa hivyo ungependa labda kuongea naye ili muweze kuona vile mnaweza kuelewana.
Yeah.
Haya, subiri hapo ndugu yangu, acha tujaribu kumpigia eh. Sami nisikie ni vipi.
The number.
Sami.
Yes sir.
Napiga simu lakini mke wako apokei jamani. Ye utoka kila asubuhi?
Yeah, kutoka kila asubuhi, but leo ametoka mapema sana.
Akienda wapi? Ujui anaenda wapi?
Najuanga most of the time akienda kazi, but leo hajaenda kazi yake. Aliniambia tu anaenda safari. Safari wapi hakunieleza ni wapi.
Anaenda safari. Na atarudi ama ujui kama atarudi hata?
Bado alibeba nguo kidogo, ataweza rudi juu vitu zake ziko kwa nyumba.
Dodo. Kwa hivyo akiondoka asubuhi unajua mahali anaendaga kufanya biashara.
Most of the time hizo masiku but leo
Kwani yeye hufanya biashara gani?
anafanya biashara zao ya kuuza nguo.
Lakini leo hujui ameenda wapi.
Hata hajaamuka tu akadress smart kawaida, sio kawaida vile anadress ingi, akabeba nguo akaenda.
Si kawaida vile ana dressing.
Akaniambia
Leo ame dress over smart.
anaenda. Zaidi kazi ni nguo za biashara, unajua kuna nguo za biashara, nguo za safari. So akaenda tu hivyo.
Kwa hivyo hujui hata ameele.
Aji hata kumuuliza kuniambia chochote.
Na ushawahi kumshuku labda?
Okay, kuna mtu unajua nilikuwa naguzanga simu yake na yeye anaguza simu yangu, nikapata ma message kwa simu yake. Wanaume wamuongelesha, nikiongeja, nikajaribu kuongelesha mwanaume mmoja akaniambia mimi hakuwa ameniambia kama ameoleka, but kama ameoleka I'm so sorry.
Ala. Do.
Ghost ni ngumu maisha, brother. Maisha mtu unafikiria vitu mingi but ni hilo tu naomba Mungu atakusaidia.
No, nakufeel, lakini kama unaomba Mwenyezi Mungu at least anakupatia ile control kidogo.
Control. Oh, yeah, nilikuwa na that time nilimpiganga kitambo kidogo before tukioana. Nilijaribu kumpiga at least. So akafaint. So nikasema Mungu msaidie mimi mkono isirudi kumpiga tena.
Kwa hivyo ulimpiga siku moja akafaint juu ya hasira.
Yeah. Juu ya hasira, juu that time hakuwa amezaa mtoto, alikuwa ananipeleka, nikamwambia enda kwenu, hata ningejua mapema. Juu okay, you won't regulate because of the kids. Yeah.
Ndio, pole sana Sami, unapitia wakati mgumu sana, lakini wacha tujaribu mara ya mwisho tuone kama atapokea. Kama apokei, basi tutabidi wanajambo akupatie ushauri. Najua unapitia wakati mgumu sana, hebu subiri tena tujaribu, eh?
Sawa.
Please enter your
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Salala ama pia yeye anasikizaga patanisho,
Kila siku asubuhi kwa redio, kwa nyumba, kwa sijui kwa simu yake kama anasikizanga, but kwa redio tunasikizanga sisi wote.
manake saizi amepoza simu, kwa hivyo inaonekana labda alikuwa anatusikiza.
Maybe.
Do. Anyway, Sami wewe vumilia, lakini usifanye kitendo mbaya. Ni vizuri umesema Mwenyezi Mungu atakusaidia na uzidi kumuomba na uwe na patience, kwa sababu ndoa zina changamoto sana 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 sana. Kwa hivyo najua unapitia wakati mgumu, lakini kitu muhimu utafuta pia we job.
Natafuta ghost. Nimetafuta, ni sio ati sitafuti, sikai kwa nyumba.
Tafuta kazi.
Nilikuwa namkanga asubuhi nitoke kwa nyumba at least aziondoke mbele yangu aseme ameniacha kwa nyumba nikilala. Namkanga tu naenda kutembea kutafuta kazi. Natembea na bag, natembea na documents kila mahali.
Na hii job ulikuwa nayo alafu ukaacha, kwa nini uliacha? Unasema sijui alikuwa anakuweka pressure.
Unajua ni kazi ya matatu, unajua kila saa ukishindwa ukipigiwa simu, maybe kuna mwenye gari kwa gari unaendesha gari ya mtu.
Lakini sasa mbona wewe na wewe uliacha kazi? Si ungeendelea tu na kazi?
Sikuacha, nilienda nyumbani shughuli. Kurudi, unajua kazi ya matatu sio kuandikwa permanent.
Oh. Oh, hainaga permanent, it's true.
Yeah.
Oh, ukapata jamaa pia amechukua squad sasa.
Odo. Yeah, ni msanii nimekaa kama mtu wa squad tu.
Do, okay, Sami pole sana lakini vumilia tu pale alafu ndafungua line zangu na jambo aweze kupatia mawaidha, sawa?